Pengine kuna hali ya kutoelewana kati ya Zari na familia ya Diamond Platnumz na kupelekea Zari akasirike na kushindwa kufanya kile ambacho alikiplani kukifanya for this holiday, for this season, ama kwa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Nakumbuka Zari alitupromise kuileta hii familia huku Bongo, lakini mpaka sasa hivi hola. Mara baada ya kuona Zari amewapeleka watoto Uganda, tukasema pengine ni kwa sababu ya hii sikukuu yake ama kwa sababu ya ile party yake ya Zari All White Party iliyofanyika kule Uganda. Tukasema anayotaka watoto wake naye waende kule. Hata hivyo hawakwenda Uganda muda mrefu, lakini akimaliza jambo lake tarehe 22 anaweza akafanya kile ambacho alituahidi ama akafanya kile ambacho wengi sana wanakisubiria kwa hamu. Maana unafahamu wa Bongo wanapenda sana ile familia na wanapenda zaidi wakiwa huku Bongo, na ndio maana wengi sana walikuwa wanamshauri Zuchu akae kwa kutulia, kwa sababu anakuja kupokea ugeni mzito kweli kweli. Sasa jambo lililosababisha Zari asiweze kufanya kile kitu ni nini? Ama bado muda bado upo, tutarajie kwamba kwenye sikukuu za mwaka mpya ama kipindi cha mwaka mpya, maana Christmas ndo tumeimaliza, tunaelekea kwenye mwaka mpya sasa, anaweza akawaleta, kwa sababu watoto hawa mpaka sasa hivi location yao bado inasoma kule Uganda, na alionekana Zari akiwa na hao watoto. Pia maeneo mengine nimemuona boyfriend wa Zari ambaye ni Shakibu, ambaye anajitahidi kweli kweli kuplay as a father ili mradi tu watoto waweze kumuelewa elewa kwa sasa. Mara nyingi sana ndo anakuwa na hawa watoto katika sehemu mbalimbali, matembezini ama sehemu za michezo. Kwa hiyo bado wako Uganda. Pengine hiki kitendo ndo kimesababisha Mama Dangote aweze kukwazika na kufanya maajabu. Kama umepita kwenye page ya Mama Dangote siku ya jana, kuna jambo ambalo aliliandika kumhusu Naseeb Junior, na wengi sana wakajiuliza Nila nimekuaje wakati Diamond Platnumz alisema kwamba yeye ndiye atakayeshikilia hili jambo, mbona sasa umempindua? Na mimi nikaja kuunganisha dot kwamba na Zari mbona hajaleta watoto, unaelewa? Kwa hiyo wengi sana, hata hivyo pale kwa Mama Dangote kuna mmoja alisema au Zari tayari ameshachafua hali ya hewa ndio maana Mama Dangote amebadili upepo ama ni vipi? Lakini kwa upande mwingine kwa kweli unaweza ukaona kabisa kama bahari imechafuka, kwa sababu Zari si mtu wa kusema kitu alafu asikitekeleze. Je, ni kitu gani? Ama ni vile sikukuu hizi flight nazo zinakuwa zimejam, yani unafahamu, yani usafiri katika kipindi hiki unakuwa ni mgumu kweli kweli. Ndege pia zinakuwa zinajaa, lakini pia hata huko juu hali ya hewa si shwari. Pengine ndo kitu ambacho kimesababisha Zari asisafiri. Kwa hiyo tusifikirie negative zaidi, lakini pia tuwaze pengine kuna namna fulani tu, yani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao vimesababisha ifanyike hivyo, lakini pengine plani haikuwa hiyo, ama ni kweli kuna ugomvi ama hali ya kutoelewana. Nasema hivi kwa sababu hiki ambacho kilitarajiwa kufanyika hakijafanyika mpaka sasa, na kuzua maswali mengi sana kwenye mioyo ya mashabiki, ama kuna wengine kabisa wana expose maswali yao na kusema kwamba inakuwaje Zari mbona hajaonekana na watoto wake kama ambavyo alisema, ama Zuchu amekaza, ama familia imekasirika kwa namna ambavyo Zari anawasumbua wale watoto. Pengine kipindi ambacho yeye yuko Uganda watoto wangetakiwa wawe huku, na vile ambavyo amewaachia sana na huyu baba mwingine. Kwa hiyo familia, unajua familia muda mwingine inaweza ikakasirika. Yani familia ya hao watoto, nazungumzia familia ya Diamond, inapoona Zari anawaunganisha zaidi watoto kwa yule baba kule, wanahisi kama mbona anawatengenezea ile nafasi ama anawatengenezea ile kitu ya kumsahau Diamond Platnumz ama kutomuona baba bora, kwa sababu yule ambaye unakuwa naye muda mwingi anakupa kile unachokihitaji kwa wakati huo. Watoto mara nyingi sana ndo wanawahi kumuelewa huyo kuliko yule aliye mbali. Kwa hiyo hiki pengine ndo kitu kinachosababisha hii familia iweze kumchukia Zari, na ni chuki ya wazi pengine, ama shida ipo kwa Zuchu. Zari amegaili kwa sababu ni kipindi ambacho huba kati ya Zuchu na Diamond linazidi kunoga, na pale nyumbani tuliona namna ambavyo Zuchu mara nyingi sana anakuwako. Wiki lililopita lile Zari alikuwepo, I mean Zuchu alikuwepo kwa Diamond Platnumz karibia sijui siku ngapi tulikuwa tunamuona. Ile siku ya mpira Zuchu alikuwa kwa Diamond, I mean kwenye finali ya kombe la dunia Zuchu alikuwa kwa Diamond Platnumz. Kuna siku nyingine tena aliyopewa zawadi yake rasmi ya ile mkufu ama cheni ambayo imeandikwa Zuchu ya milioni 94, Zuchu alikuwa kwa Diamond. Kwa mazingira hayo pengine ndio amepelekea Zari ajisikie vibaya kweli kweli, na kaona bora hata niendelee na mambo yangu, kwa sababu nikienda Bongo naweza mimi Tandika hata vibao huyo Zuchu mwenyewe, kwa sababu kutokana na yale mazingira mimi siwezi nikakaa nyumba moja na yule mwanamke na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukirudi kwa Mama Dangote, aliweza kumposti Naseeb Junior na kuandika kwa habari ya kumpa urithi ama kijiti kumrithisha yeye. Ni comment ama ni posti ambayo iliwapa maswali wengi kwa habari ya unapozungumzia kwa habari ya urithi wakati yule anayetakiwa kurithiwa bado yuko hai, ni kitu ambacho kidogo kinakuwa hakieleweki. Kwa wengi walidoubt hiyo story nilikusogezea, lakini sasa baadaye nikaja kuunganisha haya matukio kwamba Zari hajawaleta watoto Bongo, alafu Mama Dangote amemweka kwenye urithi NJ ama Tom Kaka ama Naseeb Junior mtoto wa Tanasha, ilhali Diamond Platnumz alikuwa akimwombea Nillan aweze kukua ili aweze kumpatia kijiti, na ukizingatia Nillan ndiye mtoto mkubwa wa kiume wa Diamond Platnumz, unaelewa? Kwa kuna kanafasi kake fulani hivi. Tuliambiwa Tiffah yeye atasimamia tu kampuni ama shughuli za muziki, atasimamia shughuli za muziki. Kwa hiyo Tiffah Nillan pengine anapewa kijiti, sijui kijiti gani, maana Diamond Platnumz ana vitu vingi, yani vitu ambavyo yuko navyo Diamond Platnumz anaweza akavihesabu kwa watoto wake wote na kila mtoto wake akampa portion. Sasa hilo jambo ni kama limemkwaza hivi Mama Dangote, na akaamua kupindua ama kufanya maamuzi magumu kwamba wewe Zari si unajifanya ni mtu fulani hivi ambaye unajishaua sana, unaringa na mwanaume mwingine na kuwapa watoto hao nafasi ya kuwa na mtu mwingine na vitu vingine kama hivyo, unataka tusahau sisi. Sasa ngoja nikupige na kitu kizito. Ndo akaamua kuandika hivi kwamba Tom Kaka anamkabidhi kijiti cha Wasafi, ambapo ni siku ya jana, wakati Nillan ni siku ya birthday yake, mzee wake Diamond Platnumz alimposti na kumwambia ukue ili nikupe kijiti ama nikukabidhi kijiti. Kwa kitendo cha Mama Dangote kusema hivi, wengine wakasema au Zari pengine wameshakwazana, kwa nini watoto wa Zari wapinduliwe ama yule mtoto wa Zari apinduliwe alafu leo hii aweze kuwekwa nje? Ni jambo ambalo kweli kila mmoja amejiuliza maswali kadha wa kadha na kushindwa kupata jibu, na ndio hivi sasa hivi tunaona Zari hajaweza kuwaleta watoto huku Bongo. Huenda kuna namna fulani hivi ya kutoelewana, ama pengine tu unafahamu kile unachokipanga wewe. Unaambiwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Yaani kwa maana kwamba kile ambacho unakiplani wewe, Mwenyezi Mungu pia anakuwa na mipango yake, na Mwenyezi Mungu pia huwa anakuepushia vingi. Kwa hiyo laiti kama Zari angeforce kuja huku, ama pengine angekuja kwa, ama pengine bado ana hiyo plani ya kuja, anacheki tu mazingira na hiki kipindi cha sikukuu, mambo mengi huko barabarani, mambo mengi yani na usafiri nini. Kwa hiyo ameamua kwanza amute. Jamani, tusikate tamaa, siku bado zipo. Of course tumebakizwa na wiki hili tu, kwa sababu unapozungumzia wiki lijalo huko ni mwaka mwingine, lakini wanaweza wakaja pia, kwa sababu si shule bado hazijafunguliwa. Wewe unahisi ni kitu gani kilichopelekea Zari asiweze kuwaleta watoto wake Bongo kama ambavyo alikuwa ameahidi kufanya, ama kama ambavyo ilitakiwa iwe, kwamba kipindi hiki cha likizo, kipindi cha sikukuu, watoto wale wangekuwa kwa baba yao ama wangesherekea na familia yao na ndugu zao ambako wako Tanzania, ambao wako Tanzania. Emini, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.